Nakwambia nitasema, nitasema,
Utasema.
Na hiyo nitasema ni
nitasema.
Sema basi.
mara ngapi? Si umeshinda, nitasema sana.
Haraka.
Sema niko ready kukusaidia.
Sema haraka, tunataka kuenda.
Na hata pesa ile unataka nitakupea.
Sasa iko hivi, iko hivi.
Na nimesikia time.
Aje,
Mzae, kwanza mimi sikuwa nakujua. Mimi nilikuwa najua mzee Amos. Sawa.
ona, unarefusha sana.
Sikuwa najua, okay.
Sema.
Mimi sikuwa najua kama huyu ni ndugu ya mzee Amos. Sawa. Mpaka nimekuja kujua tu juzi juzi, jana juzi. Mwenye alinituma mzae ni huyo bibi yako. Bibi yako.
Bibi yangu yupi? Bibi yangu ni nani?
Yako huyo Tulipeni. Huyo ndiye mimi sikuwa najua ni bibi yako.
Akakwambiaje?
Sikuwa najua ni bibi yako. Mimi alikuja akaniuliza ulinipea pesa ngapi kwa hiyo kazi.
Akasema
Mimi nikamwambia nusu milioni. Yeye akaamua kunijenga milioni 1. Sawa.
yeye yeye
Yeye akanipea milioni 1 yeye.
Ako na pesa.
Akasema nimfanyie kazi poa,
ai, anajua ako kwa tajiri.
Sasa alikupea 1 million.
nichunguze
Ngoja, alikupatia hiyo 1 million. Ufanye nini na nini? Kazi gani alikupea?
Akasema alikuwa ameniambia nisiambie mtu kazi ya kufanya.
Na sasa si tumesema useme haraka uachiliwe.
Si useme.
Okay, akasema
Pasua yote bwana, toa yote.
niwagonganisha kama familia wasiwaelewana kabisa
Na mabibi zao ama na mabwana zao ama
na mandugu wasiwaelewana.
mko wawili tu.
Alafu akaniongeza tena nusu milioni nyingine, hiyo ikakuwa 1.5 1.5.
Five.
Akasema hiyo ingine ni make sure hii Biblia mzee anatembeanga nayo, chunguze iko na nguvu kiasi gani na anatumia juu ya nini, alafu ni make sure nimechukua hiyo Biblia, nikichukua nienda anipee 1 million nyingine,
Upeleke wapi Biblia? Umpeleke.
mpelekee yeye, mpelekee yeye.
Huyo bibi yangu ndiye alikuwa anasema hivyo.
Yeye ndiye alinituma mzae. Au mzae, mi sina shida na
Amesahau mrefu
So hii kazi ni ya kazi ya ndani.
wewe, hii ni kazi tu ya ni ya familia,
ya ndani ya nyumba.
Hii ni ya familia sasa.
ni familia mzae.
Sasa mzae anasema ni wawili tu hivi.
Mzae, nyinyi wenyewe kwa wenyewe, mi sina ubaya, mi nilijua tena vizuri sana, kwani nilijua.
Ukikuja na yeye unaweza sema hivyo, umesema. Unajua usiseme hivyo juu ya sasa unaona uko kwa shida.
Hapana,
Wewe tatua yote, kila kitu yote, toa kila kitu yote, utoke
mi
Mzae na wewe
kwa shida.
by the way, mi sikuwa najua ni bibi yako, sawa?
unafanya aje? Tengeneza hii kitu iishe.
Sasa ngoja, wewe ulikula 1.5 ukuunganisha familia na uchukue hii nini, si ndio?
Alafu nichukue Bible. So mama yeye alijua huu mzee analalanga na wanawake.
Hii Biblia iko na pesa.
Mzee hiyo sasa, acha tu nisiseme.
Sema, si tumesema tunasema
Hiyo ni siri,
Yeye ndiye alikuwa anakuambia hivyo.
inaishi.
hiyo ni siri ya mzee.
Yeye ndiye alikuwa anakuambia hivyo. Sema siri yote, waambie.
Hiyo ni siri ya mzee.
Waambie kila kitu.
Mzee hutakasirika.
Hata mimi nimejua.
So huyo mama anajua kila kitu siri ya mzee.
Kuna venye mzee pia ako na siri yake ya wanawake 20. Saa mama yeye hataki hivyo, mama hataki hiyo,
Lakini na yeye alimwambia hiyo siri sababu mzee
Mhm.
ndio anaona ni kama anadhulumiwa. Mimi sikuwa najua ni bibi yake.
Mhm.
Mimi wakati nilipigiwa simu, sijui alipata wapi namba, ndio akanipigia akasema nigeuze maneno, nisifanye mission nimetumwa kidogo pesa kwa account.
Mhm.
Kuona yenyewe nikaona mtu ako serious, akanitumia picha hata kwa simu yangu iko kila kitu yeye, akaniambia ikue chini ya maji.
Unasikia? Huyu wale watu mimi nilikuwa nasema wananiandama.
Lakini hii mambo msiambie mzee Amos, ikuwe tu ni siri yetu.
Huyu anajua kila kitu. Huyu anajua kila kitu. Na hiyo ni kutumwa, tumetumiwa hao watu.
Mzee Amos asijue hii maneno.
Wanataka kutuhangaisha.
ati mzee Amos asijue, na mzee Amos ni ndugu yako, na yeye ndiye anataka
Na huyu na ni ndugu yangu.
Lakini si
Imagine.
kukukosanisha na yeye anatakaje?
nimewaambia siri, si nimewaambia siri.
Unajua huyu huyu amefanya na mzee Amos sana.
Mzee Amos asijue, ni mambo yetu hapa.
Oh.
So mzee Amos kujulikana, kujua, atajua kwamba huyu amemsaliti.
Na najua huyo ndugu yangu ndiye aliniletea huyu.
Asijue hii mambo.
Sasa mzee Amos asijue,
So fanya hivi sasa, kama hutaki mzee Amos ajue, Mimi nitakupatia kazi.
utafanya.
Kazi mimi nitafanya, bora pesa.
Sasa uende pale ujifanye hujafaulu, unasikia?
Huyu huyu
Kupata Biblia, unasikia? But nataka information yote kuhusu huyo mama, chenye anafanya, chenye anahitajika, anahitaji hiyo Biblia ya nini.
Sinafaa jifanya atapata hiyo Biblia
Utaweza?
Hiyo kazi mimi nitaweza.
ameshaelewana.
Hiyo kazi mimi niko sawa. Si unajua mimi kazi niko sawa.
Sasa hiyo ni kufuata mali yangu sasa,
Na hii kisa,
Kazi mimi niko sawa. Bora
na ni kunichunguza vile mimi natafutanga pesa.
na ukifanya vizuri hii itakuwa siri, mzee Amos hatajua.
Haina shida.
Na si umeona venye naweza enda, next time naweza enda.
Iko sawa. Okay, iko hivi.
Sasa unajua ungesema mapema, ona meno hakuna.
Elezea haya sasa, wewe mwenye utaki
Wacheni tuweke agreement. Ngoja.
Ungesema
ajue,
Ngoja, wacheni tuweke agreement
mapema meno ona.
Sawa.
hivi. Tuweke deal basi, sawa. Mimi niwafanyie kazi, sawa? Venye mmesema, mchunguze huyo mama kila kitu na nyinyi msiambie mzee Amos. Ikuwe siri baina yetu.
Amos ndio nataka asiambiwe.
Asijue.
Haya, toboa kila kitu.
Ikuwe tu baina yetu sisi na nyinyi. Na nyinyi.
Na sasa shida penye imetokea ni kwa bibi ya mzee.
Ikuwe agreement.
Si hapo ndio shida hii. Na huyo ndio mzee ndio tutataka, huyo mama ndio tunataka tutafute.
Ile ni bibi ya mzee. Alafu bibi ya mzee, alafu bibi ya mzee ni msaliti pia.
Sasa
Kuna venye huyo bibi yako, kuna
Sio huyu kijana, sio huyu kijana,
mtu anakujua sana.
Nilikwambia kuna kitu inaendelea.
Kuna mtu mwanaume anakujua sana.
unamsikia
Huyo mzee anafanya na huyo mwanaume kazi ya kukuwinda wewe, kwa kugeuzia.
Sasa kazi nimekupatia. Nataka nijue huyo jamaa na any deals yenye wanafanya. Sawa?
huyu mtu anaenda
Iko sawa, iko sawa
Na hiyo kazi
umfungie mahali,
tu hivyo.
yako kwa mzee Amos haitaharibika.
endeni mfungie mahali, huyu mtu afungiwe mahali,
Mzae hata hakuna haja ya kufunga.
Mzee, wacha mi nimekuambia chenye nataka, kama ni ukweli amesema.
Mi
Wewe si unajua hakuna mahali utaenda, utaepea.
ndio nisaidie mzae.
Eh?
Juu mzae ni mtu wangu.
lakini usiwachilie huyu mtu kabla hajasema kila kitu.
Mzae ashanisaidia, unaona?
Si uongo.
Iko sawa mzae, ni hivyo tu, hakuna
Hata vile amesema, unajua
Huyu mtu
kitu.
anaweza kuwa amedanganya
Mi kwanza nimeamua kusema kutoka
mkimwachilia huyu
Mimi nimesema, unaona hii kazi nimefanya mingi sana.
ndani ya roho, unaona?
Wacha nitakuachia.
utamtafuta dunia mzima huyu,
Hmm? Nitakuachilia. Na ukifanya kazi vizuri, mzee si unajua ni mtu mzuri. Atakusawati tu. So
Mzae wewe fanya hivi, bonge kaa watu wazima.
lakini mimi sikuoni mzuri,
ama amedanganya mzae.
Niko sawa mzae. Fanya hivi mzae, eh?
Si anaweza kuwa amesema uongo.
Utatoa do mzuri.
Kulingana vile huyu kijana mimi namjua.
Mzae si
mzae, fanya hivi,
Na mzae ana shida ya
usikie,
fanya hivi,
pesa,
utatoa do mzuri.
fanya hivi. Wewe si ulikula, angoja.
Pesa sio shida,
Utalipa
Si ulikula 1.5?
1.5.
Ehe.
hata hujamaliza.
Utatoa kitu mzuri zaidi ya hiyo mzae.
hiyo sikujalishe, bora tu wewe uwe mtu mwaminifu.
Kuchapie kazi. Mi niko sawa, bora do mzae, we toa do mingi, mi nikuchapie kazi, sawa?
Sawa. Sawa, mimi nakuachilia, sawa?
Mimi sasa hiyo maneno iko na hawa, mimi siyuko sawa.
Hmm? Unasikia? Hmm?
Wao jue sasa bure aje wewe,
Unanitesa tu hapa bure bana kwa kitu na mimi na mimi naweza wasaidia bana.
Lakini nilikataza kierere, ona sasa hata meno umekosa.
Amka.
Mimi naweza wasaidia, nyinyi mnanitesa tu hapa bure, angalia sasa.
Amka.
Lakini ukuwe unafanya vitu za ukweli,
Unataka tena
Nimefanya
wacha kukuwa unafanya kazi mara mbili.
nikurudishe? Umeanza kulalamika.
huyu mtu mchunge na familia yetu huyu.
Hmm?
Mimi nitakaa na yeye, sina ubaya na yeye, lakini
Hmm?
Amesema ndugu yako,
achungwe sana, umchunge
Iko sawa, nitafanya kazi.
Hmm?
Iko sawa, nitafanya kazi.
Sasa fanya hivi. Wewe ulikula 1.5, si ndio?
Mimi kula 1.5 yenyewe sitawadanganya, mimi sitawaficha.
Mimi nimekwambia sikiza, nataka ufanye kazi. Siri yako na mzee Amos hatajua. Na ukifanya kazi mzuri, mzee, umesikia venye amesema?
Iko sawa, mzae wewe ongeza kichele, sawa.
Eh?
chenye kona chenye unataka
Wewe cheza kichele sawa, mimi
So
na si ati
nikupatie kazi.
harakisha, unataka ngapi?
utajirike. Mimi nitakutajirisha, utatajirika ukiingiana
Ni sawa. Mimi alinipea 1.5.
So unataka ngapi?
mimi hapa.
Utatoa tatu mzae.
Hiyo sio shida, sio shida, bora na wewe wabihawa, mimi nikitoa unifanyie kazi ile nataka, sawa?
Utatoa mita 3, mimi nicheze kiwingi. Wewe cheza mita 3, mimi nifanye kazi.
Haina
Si umesikia
Unajua
shida, hata ukitaka ngapi,
anasema hakuna shida.
unaendanga venye do iko.
Hmm?
hata ukitaka ngapi,
Sawa.
lakini akishindwa kufanya ama akifanya
mimi sina shida.
Sasa ni do,
vibaya ni
Si
sasa ni
kuua.
unajua?
kichele. Si unajua
Wacha kutoa meno
Hmm?
ni do.
Si meno, anajua chenye nafanya.
ingine, ua.
Iko sawa, nimesikia.
Hmm?
Ya ukifanya hivyo, ukinichunguza
Mita 3.
Iko sawa mzae.
zaidi, ama ukifanya
Sawa,
Umesema 3.
hivyo, wewe utafanywa hivyo.
twende.
Iko sawa.
Sanduku ndio itakuona kwanza.
Twende.
Wewe ulisema wengine wataenda
Unajua
Ndio sasa.
mbele,
mimi
Twende, twende.
Sasa uniachilie sasa.
wewe ndio utaenda kwa sanduku.
Twende.
Ah, ah, naweza toroka, usiwache haraka.
Uniachilie sasa, nitataa alafu tena uniachilie.
Eh, twende. Oh, eh, mzae, kuna ile mzigo nilikuwa nimeweka mahali fulani.
uko ulilete
Nikukujie naye? Eh, iko.
sawa, utaniletea, endo niletee, endo niletee.
Mm. Sawa.
Sasa hii maneno ya mrefu wewe unaona hivi
Lakini sasa wachana na hiyo mrefu, acha tuongeze sasa.
eh, tena zetu na mrefu ndiye alikuwa ananipatia habari sasa hivi.
Sasa hizo wachana na mrefu, mimi chenye kiko unaweza kubali kuingiana na wewe hivi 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 hivi, Lakini hiyo ni yetu ya kisiri.
Eh, Mambo gani? Mambo gani?
Mambo ni mingi, lakini si ati unajua wewe si mtoto, mimi si mtoto, wewe ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima, si ndio?
Na mambo inakuanga mingi.
Si unajua tu kawaida.
Kawaida gani?
Ujue tuko tofauti mimi na wewe. Ni kweli?
Mimi ni nini?
Eh? Si unaona wewe umeshuka
Mimi ni nini? Nimeshuka na umevaa kofia.
na mimi nimevaa kofia na mimi sishukangi.
Kwa ufupi.
Unaona umefura. Sawa? Na mimi sija.
Kwa ufupi, yani maliza hiyo maneno.
Iza kwanza.
Ongea vizuri. Unajua wewe unaongea
Ngoja nikupeleke mzuri pole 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 ndio sasa.
ongea haraka haraka. Unajua napenda nikisikia haraka haraka nikielewa.
Sasa mimi nataka tuwe pamoja.
Tuwe pamoja. Hapa penye tuko hatuko pamoja.
Na tukiwa pamoja, si hivyo. Kuna vile mimi namaanisha tuwe pamoja, lakini hakuna kitu kitakupungukia kwako ukiwa na mimi, hakuna, hakuna.
Hakuna kitu itanipungukia. Unamaanisha aje? Sijakuelewa. Hebu rudia tena.
Sasa kenye kiko, hakuna haja nikufiche, mimi nakupenda. Sawa, hiyo ni yetu tukiwa ungapi?
Unanipenda. Unanipenda.
Hiyo ni yetu tukiwa ungapi?
Kinipenda. Unanipenda kiaje?
Sio mtu wangu, wewe mtu wangu, una makosa na chenye unataka chote, mimi niko na wewe.
Wewe kichwa yako imerudi.
Ah ah,
Vile unaniona hivi, vile unaniona hivi kutoka juu mpaka chini, unaona nimeshuka, si ndio? Unaona mimi ni mwanamke. Unaona kama mimi ni mwanamke?
sio ni mwanamke,
Vile unaona hivi mimi ni mwanamke.
si mwanamke. Kwani wewe unaweza kaa kama mimi ndio yangu?
Nani alikwambia mimi ni mwanamke?
Si unaona uko na rinda na mimi sina.
Na nani amekwambia mimi siwezi vaa longi?
Kwa nini unasema wewe si Kwa nini unasema wewe si mwanamke?
Nani amekwambia mimi ni mwanamke? Wewe unaota.
Tuongee ukweli. Kwa nini unasema wewe si mwanamke?
Mimi si mwanamke. Wewe nani alikwambia mimi ni mwanamke? Hebu niangalie vizuri.
Si mimi najua wewe ni mwanamke.
Wewe fikiria kitu unaongea.
Tukienda mahali fulani, tukienda mahali, mimi naweza hakikisha wewe ni mwanamke.
Hakuna kuenda mahali. Mimi nakuelezea hivi. Mimi ndio najijua. Nani amekwambia mimi ni mwanamke?
Sijaambiwa na mtu, lakini si mimi najua wewe ni mwanamke.
Mimi si mwanamke.
Wewe ni kwa nini?
Mimi si mwanamke na usiniulize maswali kwa sababu mimi ndio najijua.
Kwa nini? We tuliza roho, tuliza roho, tuliza roho, tuliza roho.
Hakuna, mimi sina ati
Na venye unataka nitakufanyia.
ndio nimekwambia mimi si mwanamke. Unafikiria hiyo yenye unafikiria kwa akili yako ni mimi.
Aji.
Hivyo vile unafikiria.
Sasa unatakaje?
Mimi sitaki.
Na mimi nataka.
Na mimi nakuelezea hivi.
Na niko ready kufanya.
Wewe unataka mwanamke, si ni ukweli?
Sikiza, niko ready.
Ni mwanamke unataka.
Sikiza kwanza, niko ready kila kitu yote nitakufanyia kila kitu yote.
Unanifanyia nini na mimi sio mwanamke na wewe unataka mwanamke?
Nikubali tu, kubali, kubali tu. Kwani wewe ni nani?
Unataka nikuoneshe mimi si mwanamke?
Sasa unaweza nionyeshia hapo?
Mimi sina kuonesha kwani?
Kama wewe unataka kunionyesha, mimi naweza kubali unionyeshe juu ya mimi nakubali wewe ni mwanamke, lakini si hapa.
Mimi si mwanamke. Wapi unataka juu mimi si mwanamke? Inafaa ujue mimi si mwanamke.
Nikuonyeshe, kuonyeshe mahali utanionyesha.
Kama unafikiria mimi ni mwanamke, usidhani ati mimi ati hivyo vile unafanyanga wale wengine unafikiria mimi ni ule mwanamke wa kawaida.
Hakuna.
Mimi si mwanamke, unasikia?
Sikiza, ngoja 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 nikuelezee tu kidogo.
Unasikia? Unasikia mimi si mwanamke.
Kwani imekuwa vipi?
Nimekuambia mimi si mwanamke.
Kwani na kwani imekuwa vipi?
Unanisikiza vizuri? Hakuna cha vita hapa.
Imekuwa vipi? Imekuwa vipi?
Mimi si mwanamke, umesikia?
Imekuwa
Nini tena mnashikana mashati? Eh?
hata ni kuongea tulikuwa tunaongea.
Eh?
Ai. So mzee, mzigo ndio hii. Ulikuwa ume nini?
Akafanya kazi nzuri.
Sasa mzee, mimi nimekufikisha mzigo. Mzee Amos ndio atakuelezea kila kitu, uende wapatane na ile mzigo zingine. So wewe ukitoka tu hapa mtawasiliana na mzee Amos akusaidie kila kitu, step yote yenye unataka. Sawa? Ni nini unanung'unika tena?
Sasa we
Eh?
Nunguniki ni kitu ni kuangalia vile.
sikiza, sikiza, we umeangalia sasa kwenye kiko hizo ni zetu, sawa? Tusahau na yale yamepita, hiyo ni yetu, na hiyo story si hapo, sawa? Si umefanya kazi ya maana na umefanya kazi nzuri, sawa?
Naweza enda.
Wewe umesikia, lakini we
Kitu rahisi tu ni ku nini? Mzee Amos ndio anajua kila kitu.
We,
Mzee Amos ndio atakuelezea kila kitu inaendelea, Yote
Okay, nitamwekea. Unajua mzigo ni wake, si wangu.
Si wako.
Nitamwekea, usione kama mzigo ni wangu.
Huyu
Mimi nimeletewa mzigo nipeleke mahali.
Unajua mimi najua chenye nafanya.
wewe unajua huyu.
Kwani mimi niko na ubaya gani?
Wachana na hiyo. Kama mmekosana nyinyi wenyewe, hiyo msiongeze kwa yenye nafanya, sawa? I know what I'm doing.
Kama ni maombi nione tukiwa ngapi, nitakuombea mzuri.
Hakuna maombi, mimi siombi, nimeshamaliza.
Sasa unajua huyu tunataka kumuokoa.
Biblia oh, na wewe na huyu.
Huyu ametuletea tumtoe mahali pabaya, tumweke mahali pazuri,
Lakini wewe
So unasikia?
tumuokoe.
utamwombea na huyu mzee amos ama
Mimi naombanga peke yangu, tunaombanga na yule ambaye wako karibu. Kwa hivyo sisi tutaomba
sasa sisi tunaweza
So mimi nimemaliza, hii tunaweza ondoka, lakini mrefu akuwe mrefu, nimempatia hiyo kazi, kila kitu nitakuwa na update.
na yeye. Sasa
Nitakuwa mrefu, si unasikia sana na yeye kila kitu, any step anafanya unafaa ujue.
mrefu tunasikizana sana.
na mrefu usifuate sana.
Oh, sawa.
Sawa. Ni nini sasa? Kwani
Mimi
si unajua?
Tutaongea.
umesema unani,
Mimi
Alafu uende ukimuongelesha asione kama kuna ubaya uko mahali.
haina shida, haina shida.
Alafu si namba ni ile.
Utanipata tu, usijali.
Sawa.
So mingi, si nimekwambia mzee Amos ndio anajua mingi. So tuonane.
Sawa sawa.
mi sioni kama utanisalimia.
Kwa nini? Salimia.
Si msalamiane tu
Nafanya kazi huko huko.
Kwani mimi
nini
Mimi si wewe unaomba,
nimekuwa mbaya na nini?
Eh?
si wewe ni wa kuomba.
Hapana. Ndio mimi ni wa kuomba, lakini ni hivyo.
Ai, sasa unakatalia mkono.
Twende.
Twende, twende.
Ngoja.
Unaenda?
Naenda na ona, ona.
Huyu atakuelezea kila kitu.
Oh. Utawacha.
Alafu
Nimekwambia nini?
aje.
Usinikasirishe.
Ongea na huyu.
Sawa. Sawa, sawa.
Muongeleshe.
Twende.